Ikiwa unaendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV, nipende sana kukushukuru kwa wewe ambaye umechukua time yako kuweza kutufuatilia na kutuamini sisi pekee. Kwa niaba ya John Martin, naitwa Sport Lady Rehema Hamis kutokea kule Yanga. Nadhani unajua usajili ambao Yanga umefanya. Nadhani unajua usajili wa Yanga sio wa kitoto. Nadhani umeshuhudia mwenyewe kwa kinachoendelea, sijui wanashinda magoli machache, wanapata tabu. Hiyo yote ni kwa ajili bado hakuna combination nzuri, hawajaelewana, lakini tuna matumaini kwamba wakielewana basi ugumu wa ligi utaongezeka kwa kuwa kila timu imejiandaa basi kuweza kuchukua ushindi kwa msimu huu wa 2020 2021. Of course utakuwa unamjua Carlinhos, lakini pia utakuwa unamjua Michael Sarpong. Hawa wote wanaweza kutumia mifumo mitatu tofauti. Kivipi? Imekaa vipi? Twenzetu pamoja ukapate habari kamili kutokea hapa hapa ndani ya Voice Kitaa TV. Unaambia kwamba kocha wa Yanga Mserbia huyu Zlatko basi amepata dawa ya timu jeuri baada ya kuongeza mifumo miwili ya uchezaji ili kuhakikisha anapata ushindi katika mchezo yao ijayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hiyo ni baada ya kupata ushindi wao wa kwanza kwa mbinde katika mchezo wao wa pili wa ligi uliopigwa Jumapili iliyopita kwenye uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam, ambao ulimalizika kwa Yanga kuifunga Mbeya City goli 1-0 lililofungwa na Mghana Lamine Moro dakika ya 87. Kocha huyo awali alianza kibarua cha kukinoa kikosi hicho akitumia mfumo wa 4-4-2 kabla ya juzi kuongeza miwili ya 4-5-1 na baadaye akaongeza mfumo wa 4-3-3 akitumia washambuliaji watatu katika kutafuta ushindi wa kwanza. Mserbia huyo katika dakika ya 60 za mchezo ndio alionekana kubadili mifumo ya kumwingiza Mwangola Carlos aka Carlinhos, ambaye basi alionekana kubadili mchezo na ambaye aliweza kuwaingizia washambuliaji wawili kwa mpigo, namzungumzia Yakubu pamoja na Sogne, Yakubu Sogne pamoja na Ditram Nchimbi. Kuingia kwa Yakubu na Nchimbi kulibadili mfumo kutoka 4-4-2 na kuwa 4-3-3 akiwatumia washambuliaji watatu waliocheza pamoja na Mghana Michael Sarpong na kuongeza mshambuliaji kwenye goli la Mbeya, kuongeza mashambulizi kwenye goli la Mbeya City na kufanikiwa kupata ushindi huo. Katika kipindi cha kwanza kocha huyo alionekana kuwatumia viungo wengi kwa kutumia mfumo wa 4-5-1 akitumia washambuliaji mmoja kuelekea pekee ambaye ni Sarpong, huku viungo wakiwa ni Haruna Niyonzima, Faisal Toto pamoja na Mukoko Tonombe, lakini pia Deus Kaseke na Tuisila Kisinda. Kocha huyo mara baada ya kubadili mfumo huo kwa kumwingiza Carlinhos kulimzuia Sarpong kutafuta mpira nyuma na badala yake muda wote akionekana katika eneo la goli la wapinzani kwa ajili ya kutafuta bao. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, basi kocha huyo alisema kuwa nilibadili mfumo hivyo hiyo ya wachezaji kwa kuchezesha 4-3-3 kwa maana ya kuwachezesha washambuliaji watatu kwa ajili ya kuongeza mashambulizi kwenye goli la wapinzani baada ya kuona Mbeya City walikaa nyuma golini kwao 10. Mfumo huo ulitupa matokeo mazuri ya ushindi huo wa bao 1-0. Lakini nikisalia hapo hapo, kocha mkuu wa Yanga amewajia juu wachezaji wake kwa kusema kuwa haridhishwi na kiwango cha mabao ambayo timu yake inafunga. Yanga mpaka sasa kwenye michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara imefanikiwa kufunga magoli mawili tu. Ilifanikiwa kutoa sare ya bao 1-1 na Prison, na mchezo wa weekend iliyopita basi ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya City, kitu ambacho hakimfurahishi Kocha huyo. Akizungumza basi na Voice Kitaa TV, kocha huyo alisema haitoshi kuwa kwa timu kumiliki mpira muda mwingi, bali ni lazima wachezaji wake wabadilike na kutengeneza nafasi za kufunga mabao zaidi. Katika michezo miwili ambayo timu yangu imecheza mpaka sasa kwenye ligi, tumefunga mabao mawili pekee. Kama kocha siridhishwi na hali hiyo kwa kuwa inaonyesha dhahiri wachezaji wangu hasa wanaocheza kwenye robo ya mwisho ya uwanja wanakosa ubunifu wa kutengeneza nafasi. Mfano mzuri ni namna ambayo tulicheza mchezo wetu uliopita dhidi ya Mbeya City ambao tulishambulia kwa dakika 75, lakini hatukuweza kutengeneza nafasi za wazi ambazo tungezigeuza kwa mabao, jambo ambalo ni lazima tulifanyie kazi haraka kabla hatujatoka kuanza michezo yetu ya ugenini, alisema kocha huyo. Wachezaji wanalalamikiwa na kocha huyo ni Michael Sarpong, Sogne, Yakubu Ditram Nchimbi, Deus Kaseke, Tuisila Kisinda, Haruna Niyonzima, Carlos Kalinyo na Faridi Musa. Yanga Jumamosi hii basi inatarajia kuwa ugenini wa Mwakagera Sugar, mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Lakini pia kocha mkuu huyo huyo wa Yanga, nikisalia kwake, amewapiga stop wachezaji wake kucheza soka la pasi ndefu na badala yake kucheza pasi fupi fupi wakati wakiwa na mpira wakishambulia goli la upinzani. Kauli hiyo alitoa mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu bara uliopigwa juzi Jumapili kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam kwa Yanga kufunga Mbeya City bao 1-0. Mfumo wa soka la pasi fupi fupi na nyingi wanazitumia kuzichezea klabu za Arsenal na Uingereza na Barcelona ya nchini Hispania, wakati timu ikiwa na mipira ikishambulia goli la wapinzani. Akizungumza na Voice Kitaa TV alisema kuwa amechukizwa na aina ya uchezaji wa vijana wake waliocheza na Mbeya City wakicheza soka la mipira mirefu. Kocha huyo alisema kuwa wachezaji wake walishindwa kucheza na kufuata maelekezo yake aliyowapa kabla ya mchezo huo, huku akiahidi kulifanyia kazi ili kuhakikisha wanacheza vile anavyotaka yeye katika michezo inayofuata ya ligi kuu. Licha ya kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Mbeya City, niseme kuwa ni sikufurahishwa na namna tulivyocheza. Na wapongeza wachezaji wangu waliopambana kwa muda wote kuweza kupata matokeo. Haikuwa rahisi kucheza na timu ambayo imeweka wachezaji 10 nyuma ya mpira. Kwa wastani sasa tulicheza mpira kwa zaidi ya 70%. Muda mwingi tulikuwa eneo la wapinzani wetu. Ilihitaji uvumilivu na kutokata tamaa. Ni ushindi tulioupigania. Bado tuna kazi ya kufanya kwetu timu yetu. Ukiangalia kipindi cha kwanza hatukucheza tulivyotaka. Tunapaswa kuweka mpira chini, lakini wakati mwingine naelewa wachezaji wangu walilazimika kutumia mipira mirefu, alisema kocha huyo. Ndiyo kama hivyo nilivyoweza kukuelezea. Ukitazama alichokisema kocha ni ukweli, na yeye ni kama mwalimu basi anafanyia marekebisho na bado ni mapema sana. Kwa hivyo akiendelea kufanya marekebisho, kila kitu tunaamini kitaweza kwenda sawa. Hebu dropisha comment yako hapo chini uniambie na wewe una mawazo gani, kwa kuwa pia shabiki na yeye ni mchezaji wa 12 na ni mtu ambaye anategemewa sana. Dropisha comment yako hapo chini uniambie umelipokeaje hili, lakini unaonaje na itakuwa vipi kama kweli kocha huyo ataweza kubadili mfumo. Mimi naitwa Sports Lady Rehema Hamisi kwa niaba ya Johnny Martini. Hii hapa ni Voice Kitaa TV, ni kusiendelea kuwa karibu na sisi kwa updates zote za kimichezo na habari zingine kutokea viwanja tofauti tofauti.